Karibuni karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu Mapishi. Kwa majina naitwa Rukia Laltia. Ikiwa ni mgeni katika chaneli hii, please usisahau kusubscribe hapo chini, kugonga like na pia kushare. Katika video yetu leo ningependa kuwajuza ama kuwafunza jinsi ya kutengeneza pastry simple kabisa. Mahitaji yetu leo nitahitaji hapa, niko na unga ready made ama pia unaweza kutengeneza nyumbani, maana leo niko na haraka nitatumia hii unga, hili donge la unga. Na hapa niko na cream cheese unaweza kupata katika supermarket. Na hapa niko na kungumanga, hii ni kama kuweka katika garnish. Na hapa niko na asali, sukari ya kusaga yani icing sugar, yai moja, matunda ya strawberries ama unaweza kutumia matunda yote ambayo utakaopendelea, maapple mawili pamoja na arki ya vanilla. Makinika nami hadi tamati.
Moja kwa moja tukianza na utengenezaji wetu wa kutengeneza hizi pastries, hakikisha umeosha matunda yako vizuri na utakata apple zako na strawberry kwa slice nyembamba kama unavyoona. Ukishamaliza utachukua bakuli lako la kiasi, utaweka cream cheese gramu 125, icing sugar vijiko vitatu vya kula pamoja na arki ya vanilla. Kwa kutumia spatula utachanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Ukishamaliza utachukua donge lako la unga. Mimi nimetumia ready made ama pia unaweza kutengeneza nyumbani, maana nilikuwa niko na haraka. Alafu nitakata mara 6 ili niweze kupata pastry 6. Ukishamaliza utaweka cream cheese yako hapo kwa juu na utapanga strawberry zako. Alafu utapaka mayai na kisha utaoka katika oven kwa moto 180 kwa dakika 12 mpaka 15. Baada ya dakika 15 ama ukishaona pastry zako zimepata rangi nzuri kama hii, basi pastry zako ziko tayari na utazitoa katika oven uache zipoe kabisa. Kwa kupamba pastry zangu nitatumia sukari ambayo nimeyayusha, ama pia unaweza kutumia sukari ya kusaga, yani hapa ni utamu, utamu wa hali ya juu. Pastry ya pili nitatumia apples. Utaanza na kuweka asali chini, alafu utapanga apples zako juu na utanyunyiza sukari pamoja na kungumanga. Mwisho kabisa utaweka donge lako la unga juu ufinike apple zako vizuri. Kwa kutumia uma nitafunika apple zangu vizuri na mwisho kabisa utapaka mayai, alafu utaoka katika oven kwa moto wa 180 kwa dakika 15 mpaka 17 ama utakapoona zimepata rangi nzuri ya golden brown. Na baada ya dakika 15 pastry zetu za apple ziko tayari kama unavyoona katika video, ziko na mvuto mzuri, yani easy pastry ni crunch alafu ni tamu jamanini. Utaziwacha zipoe kabisa, alafu utanyunyiza sukari yako ya kusaga, yani hapa ni utamu, utamu wa hali ya juu.
Na pastry zetu ziko tayari kama unavyoona katika video, ziko na mvuto mzuri na ni laini na ni tamu, ni tamu sana ajabu. I hope umeenjoy hii recipe, na ikiwa umeenjoy hii recipe, please usisahau kugonga like na pia kushare na wenzako ili wapate kufaidika na huu upishi. Na asanteni tena na kwaherini. Bye bye.